Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أشكر Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu Mola wetu, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, kwa kuwa yeye ndiyo muweza na aliyeamua kati ya viumbe kukiuka kunako sheria zake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote awezaye kumwokoa na kumwongoza. Ndugu zangu, tutafaidi, tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutakuwa wa kweli undani wetu na uwinje wetu, tukifata nyayo na mwenendo bora aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa na fahamu sahihi ya waja wema waliotutangulia. Mtume kabla ya kufishwa, hasa kwenye hija yake moja, alihusia akasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni Waislamu mambo mawili, vitu viwili mkishikamana navyo vilivyo, anasema Mtume, lan tadhillu ba'di, na hii ni lan abadia, wanasema Kiarabu, abadan, hamtopotea kama mtashikamana navyo vilivyo. Maswahaba wakawa wametia masikio yao wakifata kwa makini. Akasema Mtume, cha kwanza ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran Al-Karim, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alisema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allahumma ja'alna min almuttaqin ya rabbal alamin. Allah tujalie tu miongoni mwa wacha Mungu. Kitabu kile Allah amesema hakina shaka ndani yake, mambo yote kimeweka wazi na ni uongofu kwa wacha Mungu. Na sunna za mtume wetu Muhammad ndio nafasi ya pili, zinakuja kuweka kwenye matendo Qur'an. Ndugu zangu, kama desturi yetu, tupeane nasaha fupi kabla ya kusoma kitabu. Tunaishi zama ambazo kila mmoja ni shahidi kwa yale ambayo yanatokea. Imekuwa ngumu kumjua mcha Mungu hata kwa athari kwenye zama ambazo tumo. Yawezekana yule unayemzania ndiye, kumbe akawa siye, na yawezekana yule unafikiria kwamba siye akawa ndiye. Allah ametukataza tusijitakase, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anamjua mcha Mungu kati yetu. Tunaishi kwenye zama nzito sana, zama ambazo tunahitaji msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza akakusogelea mtu na maneno mazuri ukadhania kwamba ni rafiki mzuri kwako au anataka urafiki mzuri kwako, kumbe akawa na malengo mengine. Na anaweza akakusogelea mwingine ukamdhania vibaya kwamba labda kuna kitu anakutafuta kwako, kumbe maskini ya Mungu akawa na nia njema kwako. Kumjua ni vigumu sana, isipokuwa labda upate msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyoupata maswahaba. Na njia pekee ya kuupata ni ucha Mungu. Ucha Mungu tu. Ukiwa mcha Mungu wa kweli bila ujanja ujanja, Allah atakutunuku kitu ambacho tunaita kipambanuo, ambacho ni kipaji atakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Utakuwa unaweza kupambanua kati ya haki na batili, kati ya mchafu na msafi. Njia ya kupata kipambanuo ni ucha Mungu, hakuna ya pili. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi waumini mkimcha Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, kwa maana mkapata ucha Mungu, yaj'al lakum furqana, atakupeni kipambanuo. Allah tujalie tuwe nacho. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, marafiki ndio usia wangu wa leo. Rafiki yupi anastahiki kuwa karibu na wewe? Rafiki gani anastahiki kuwa karibu na mimi? Nani anastahiki nimfanye rafiki? Marafiki wamegawanyika sehemu tatu. Anasema hayo Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, sio maneno yangu mimi. Sheikh anasema marafiki wamegawanyika sehemu tatu. Aina ya kwanza ya rafiki anaitwa sadiqul manfaa, na hawa wako wengi sana kwenye zama za leo. Mtu anakuja kuujenga urafiki, uswahiba na wewe akiwa na nia na malengo ya kutafuta manufaa kwako, na wakati wowote atahisi kama kile alichokuja kukitafuta hakukipata au hakipati au kimechelewa, atakutoka. Na hawa wako, yaani mtu anakupenda, anakuonyesha urafiki, yuko na wewe, nia yake kuna kile analenga kupitia wewe. Na hawa tumewadiriki kwenye zama zetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dua mwe mnaiomba kila siku, unamwomba Mungu, anasema namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye aliyeumba mitihani na matatizo, kwa sababu Mungu haumbi kitu bila hikma ndani yake. Laula almihan walfitan, laiti kwamba pasingekuwa mitihani na fitna, tusingejua wema kati yetu na tusingejua wacha Mungu kati yetu na tusingejua wazuri na wabaya katika wale waliotuzunguka. Lakini mitihani na matatizo yanapokuja, ndio inakuja ina wachambua, ndio na kumbe na huyu alikuwa ananinafikia, kumbe na huyu alikuwa na bunda. Swadikul manfaa, rafiki ambaye anaujenga urafiki na wewe, nia yake na malengo ni nini? Manufaa yake wako. Kwa hiyo ni kila mmoja anatakiwa ajitazame katika wale wanakuzunguka. Inawezekana ukawa uko nao, ukiwapa wanakusifu, ukiwanyima wanakusema vibaya, na siku akihisi haumpi akufati, kwa sababu maumbile tumeumbwa mara nyingi ukiwa nacho wanakujaga wengi, na ukikikosa wanapunguka, na kuna wakati wanaenda wote, lakini mara nyingi penye kiko wanakuwaga iko watu wao. Kuwa makini sana. Hiyo ni aina ya kwanza. Kisha kuna aina ya pili, swadiku ladha. Hawa pia wapo, rafiki ambaye ni kwa ladha. Nini maana ya ladha? Hakuna chenye anatafuta kwako cha manufaa, lakini anafurahi tu anapokuona. Huyo utamjua aje? Kuna mtu anakwambia mimi nakupendaga, jua stori zako, ukiongea huwa nasikia nafurahi, napendaga tu nikuoneone, napendaga nikusikie unavyokuwa unazungumza. Wapo watu wako hivyo. Mimi napendaga Sheikh fulani, kwani Sheikh akiongea nasikiaga raha. Huyo ni swadiku ladha. Wapo, na yuko tayari kupigana ngumi kwa sababu ya huyo Sheikh. Hawa hivyo pia wapo. Yaani hata akikukosa kijiweni anaona kama, na wakati mwingine wanauliza wala fulani hajafika. Wapo hao. Alafu kuna watatu na ndio bora, swadiku fadhila. Allah tujalie tuwapate hao. Rafiki wa fadhila utamjuaje? Ni yule rafiki yako anayekutakia kheri wewe, sio yeye anaitaka kwako, anakutakia wewe kheri. Muda wa sala ukifika, anakukumbusha tukasali. Ukichukia ukasema hovyo, anakuambia subira, mtake Mungu msamaha, kadari Sheikh, kumbuka kama Mungu ndo amepanga. Sawa jamani, wako hivyo, yaani anakutakia kheri.
Huyo ndo rafiki wa fadhila na kuhusia ndugu yangu, ukimpata huyo shikamana naye, kwa sababu ni wachache kwenye ulimwengu tunaishi leo. Ukimpata huyo ambaye anakukumbusha kheri mara nyingi, ukiumwa utasema maradhi yamekuwa yake, ukiguswa na tatizo limekuwa lake. Wapo na wala tusikati tamaa. Mtume alisema, Mtume ndio alisema alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad, hata kama watu watachafuka, hata kama madhambi yatakithiri, hata kama khiana itakuwa nyingi, utapeli utakuwa mwingi, lakini watakuwepo japo wachache ambao wako kwenye sirati mustaqim, ambao watakuwa wako kwenye njia safi. Inawezekana mimi na wewe tusiwajui, lakini Mungu anawajua. Watakuwepo tu. Haiwezekani umma mzima uchafuke abadan. Bali Mtume akaenda mbali akasema, inna ummati la tajtamiu ala dhalala. Akasema Mtume, hakika umma wangu, walmuradu bil umma alulamau rabbani. Akasema wanachuoni katika umma wangu wakikubaliana kwenye jambo wote bila khilafu, Mtume anasema hawawezi kukubaliana kwenye jambo ambalo ni la upotofu. Na ndio maana ninakuhusieni, mkiona mashehe zenu wamekubaliana jambo fulani, wote shikamaneni nao, na mkiona jambo fulani wameikhtilafiana kati yao, wamejigawa vikundi, kama ilivyokuwa zama za kibla, nadhani mnakumbuka, kaa pembeni, wape macho, msiingie mkundi hata moja. Lakini ukiona wameshikamana wote kwenye jambo, Mtume anasema inna ummati la tajtamiu ala dalal, hawawezi kukubaliana kwenye jambo la upotofu. Allah atawapa taufiki kwa kuilinda dini yake. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu, Allahumma amin. Ukimpata rafiki wa fadhila, mshike vizuri, mlinde, na akitaka kukutoka jaribu mburuze, mkokote, usikubali aende mbali na wewe. Ni wachache, ni wachache sana, na wapo na Allah ndo anawajua. Usia wangu wa mwisho, usijutie hata mara moja wema uliowatendea wengine kwa kuwazania vizuri, alafu wakakulipa mateke. Usijutie, kwa sababu kama uliyafanya kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba hatopoteza wema wa mtenda wema. Allah atakulipa tu, iwe duniani au akhera. Ahsinu dhanna bi rabbika, mzanie Mola wako vizuri, zidisha kuwa na huruma ili uhurumiwe na Allah. Amesema Mtume, arruhamau yarhamuhumur rahman, watu wenye huruma watahurumiwa na Mola mwenye huruma. Allah tunakuomba tuwe miongoni mwa hao. Jitahidi sana uwe miongoni mwa wale wenye kuwa na nia na malengo ya kuwanufaisha wengine, hasa zama kama hizi. Jirani, ndugu zetu wako kwenye matatizo, nadhani sote tunaelewa, na kuhusieni, mkopeni Allah, hasa wale wanamiliki majumba, msiwapandishie watu bei nyumba za kupanga, kwa sababu mnajua watapanga tu kwa kuwa kuna matatizo. Allah anawaona. Msiwapandishie watu bei, msiwaadhibu binadamu wenzenu. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kitu gani anachofanya. Kikubwa ni nini? Subira na dua. Allah hapangi kitu isipokuwa ndani yake mna hikma na mna kheri. Kuna wakati tunadiriki tunaelewa, na kuna wakati hatuelewi, lakini shari haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Allah tulindie dini yetu.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.